Msiogope.
Tawile.
Umesikia?
Tawile.
Msiogope. Ah, cheke tu cheke tu mayebe, cheke tu cheke tu.
Tawile.
Cheke tu cheke tu mayebe, cheke tu cheke tu.
Tawile.
Cheke tu cheke tu mayebe, cheke tu cheke tu.
Tawile.
Cheke tu cheke tu.
Tawile.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Yeah. We kijana, heshimu kazi za watu, sawa? Takugeuza chizi wewe.
Najua hiyo.
Tulia, usi unakuja na wewe wewe.
Kumbuka na mimi nimekuleta. Sababu
Tulieni. Kelele, tulieni. Mizimu, mizimu ya Nyabunya, mizimu ya Kahande. Naam, wasaidie uzukuru wanne, wasaidie wa vijana wako. Mzimu wa Kahande. Yeah. Ngoja niwape dawa, nawapa dawa. Chukua hii dawa hiyo hapo, utakuwa unanyunyizia maneno akupende.
Utakuwa unataja hivyo hivyo tu ni vipi?
E, utakuwa unataja jina lake akupende, sawa? Afu hii hapa utamalizia, utakoroga kwenye kikombe, utakunywa ndani ya siku 3. Hiyo dawa ni kishona nguo, sawa? Hiyo dawa hii hapa utaweka chini ya kitanda, afu hii utakunywa mara tatu, kazi itakuwa imeisha. Kazi itakuwa imeisha. Msiogope vijana.
Una buku hapa.
Hivi we kijana,
Amnywe somo.
Kijana, nilishakwambia acha kudharau vitu vya watu.
Asante mganga.
Haya, nenda nenda. Ya ya, wachawi wanaua yo, alafu wanalia eh, waongo hao, waongo hao, mwiliwe babye mwiliwe.
Kati.
Fresh, uko poa? Mitaa kwa Masere, uko wapi wewe? Hujafika bado? Ah, ndio sasa nishakwambia. Hamna no.
Kama vile mwanangu nilivyokupanga kwenye
Da, imekuwaje mwanangu? Mbona sielewi yani?
Biashara kwa jao kichizi mwanangu. Issue yenyewe sasa nikiwa babu. Unaelewa?
Mbona changamoto sasa mwanangu?
Mwanangu, yani kuna jamaa fulani hivi snitch babu.
Eh.
Anatucholesha sana mwanangu kitaa hivi. Mwanangu mimi napita kitaa hivi mwanangu ananiosha watu mkono. Mwizi kwanda mwizi.
Inakuwaje sasa mwanangu hapo? Mbona hata sielewi yani?
Alafu bigi wewe mwenyewe usha sanukiwa mwanangu anajua wewe ndo mafekeche unarekebisha.
Sasa mbona mishi zetu tukizifanya inakuwaga uhakika kabisa mwanangu.
Wachai wengi babu. Ila nini mwanangu?
Eh.
Misha unakufanyia kazi bushi mimi siwezi.
Sasa mwanangu ukiondoka ndo hivyo tena. Unajua mambo yangu yote yako hapa. Alafu wewe uondoke na wewe mwenyewe ndo mtu wangu nanileteaga mizigo mwanangu.
Sasa mwanangu ndio hivyo mazingira yashakuwa jao hapa ndaenda Segerea babu. Unaelewa? Shakuwa kizaazaa.
Lakini kweli hapa tuko bushi, lakini tukisema mishi zetu zifanyike kijiji cha pili pale vipi?
Sikia ya uchawi mwingi mwanangu. Wanafiki wengi mwanangu. Toboa kazi.
Kwa hiyo inaonekana bado ni yale yale.
Mimi hapa cha kufanya damu yangu mwanangu, mimi naingia daa.
Nini tena mwanangu unachoniambia hapo?
Shisha kwa jao mwanangu.
Tunifelishe sana mwanangu. Sitoshi, angalia kwenu nyinyi nishaweka mzigo sana na hamjamaliza. Nikiangalia wewe una 250 bado hujamaliza. Nikija kwa Pochi Nene ndo vile tena ana 350. Isitoshe ni vijana ambao mnatumia sana. Na mkiondoka hapa kwangu mimi nakuwa nimefeli. Au wewe unalionaje?
Sasa big girl ushaona mazingira ya kwa jao, sasa hapo tunafanyaje? Au kama vipi ongea na uongozi mwanangu. Hii issue haizime.
Mtendaji mwenyewe wewe mwenyewe unajua ni snitch. Hapa nikimwingilia yeye mwenyewe ndo anataka kula. Ushaona? Bado hiyo ni ngazi ya kwanza, nitaenda ngazi ya pili. Mapolisi wenyewe ndo hivyo tena unajua.
Muda huu iko ngazi ya chini, ipo kwa mtendaji. Hii issue tunaweza kaizima.
Yaani hapa mpaka nachanganyikiwa.
Sema nini? Kuhusu pesa mwanangu, ile ni ile namba mwanangu. Si wauni atupa. Pale mimi nikibuka da pale mwanangu, mimi Manzese na wauni wangu.
Sasa tunafanya
Nikishafika pale nikapiga madili yangu hivi mambo nikiweka sawa, mimi nitakumaliza babu.
Sasa mzigo wenyewe unafahamu ni ya magendo, itasafirije na ifike huku kwa uhakika mwanangu?
Issue mimi nakutumia hela, si unanidai 250.
Ah, unamaliza
Mimi nikifika kule mimi namaliza ili maisha mengine yaendelee, angalie mishe za kufanya, tusiriski maisha mwanangu katika vitu vidogo.
Ila nikiangalia mwanangu, kama unaenda kule ndo unaenda kuanza maisha upya. Sidhani kama unaweza ukamake hiyo pesa haraka haraka ukanitumia, na unajua ni yenye mzunguko.
Chako mwanangu pale da mishe. Hivi afu si nimekwambia mimi Manzese mimi na wauni wangu mwanangu. Afu kitambo mimi shaishi kule mwanangu. Mimi mishi nazijua zote. Kwa wewe usiwaze.
Na watu kweli au ndo unataka kunichanganya mwanangu?
Babu, mimi wauni wangu wote wapo kule mwanangu. Wakina Chado nini, wakina Nyongi. Nyongi mwenyewe naenda naye mwanangu.
Au sio?
Eh.
Lakini hii mishi tumeongea mimi na wewe hapa. Pochi Nene hana taarifa hiyo. Sasa tufanyaje za juu yake na wewe? Alafu mzigo nimemkabidhi wewe, nikamkabidhi na yeye, lakini mlikuwa wote.
Pochi Nene yeye anabaki kwa sababu ishu haijamsanikia yeye.
Eh.
Unajua. Hapa cha kufanya Pochi Nene yeye utaishi naye mwanangu. Utajua vipi mtamaliza.
Ila mwanangu mimi nikiangalia naomba mtonye unavyotaka kuondoka. Ili anavyobaki abaki kijua kabisa jihame vipi katika kutafuta mizigo.
Mimi nitampangilia misondo yote babu.
Maana najua mwenyewe ukiwa naye ndo uhakika. Je, atakapobaki peke yake itakuwaje? Nikiangalia miondoko yote iko vizuri. Hakuna sehemu tulipofeli mwanangu.
Kwa sana nani atakuwa amesanua? Nani kajamba vitani?
Ila mimi ngoja, hii issue nitaivalia njuga mpaka nafahamu aliyehusika mwanangu. Maana nikija kuangalia mishe za mwisho nashindwa hata kuelewa issue imesamkaje. Nikiangalia mishe za mwisho mwisho, kuna ile foni tuliyomaliza 12 ile, naikumbuka. Nyingine ya pili, kuna yule dada uliyeniambia kwamba umempiga mkoba, umempiga pia na simu.
Na kibunda pia.
Eh, na kibunda pia. Sasa pale ukiangalia kulikuwa na wachawi kweli mwanangu?
Ndio yani nimechanganyikiwa mwanangu.
Au hata issue za uganga zishaingiliana?
Sidhani mwanangu. Mimi hapa kijijini mimi napajua. Unafiki mwingi.
Hamna noma.
Leroy Brown beats on the track.